Mambo vipi bwana?
Poa poa.
Jina nani?
Jina ni Omar.
Jina Omari.
Eh, Omar.
Wazi wazi. Omerani?
Omar Nyamawe.
Oh, wazi. Sasa swali moja.
Mm. Sawa.
Husla Fund unaitambua?
Kabisa.
Unajua?
Kabisa.
Ushakwachua?
Bado.
Mbona bado bro?
Bado nilikuwa nafikiria nitachukua chua vipi na naambiwa nilipe baada ya wiki 2 na jibu ni hizo ambazo naziona tayari.
Ushajua lakini jinsi ya kuchukua.
Eh, anajua.
Unafanyaje?
Unabonyeza ni star, huwa nimesahau kidogo lakini nimejua.
Eh? Umesahau?
Eh, kidogo tu lakini star 254 najua.
Star 254. Ulishaangalia limit yako?
Kabisa 500.
Ni ngapi? 500.
Mm.
Mbona hujakwachua bwana?
Alikuwa nafikiria hizo wiki 2, sasa naona kidogo na kazi mpaka mwisho wa mwezi, sasa naanza kufikiria sasa hizo wiki 2 nitachukua vipi?
No. Jana serikali walisema ya kwamba unaweza ukachukua na wameongeza badala ya wiki 2 sasa ni mwezi mmoja.
Mm. Mm. Okay.
So unaona utakuwa uko vizuri hapo.
Kabisa hapo utakuwa na fadhali ni Omar.
Omar eh?
Eh.
Ah, wazi wazi. Mrembo vipi?
Poa.
Jina unaitwa nani?
Dorina Cheng.
Dorina Cheng.
Ah.
Vipi kaka amesema alikuwa chua, wewe vipi?
Ah, mimi bado sijachukua Husla Fund.
Mbona hujachukua Husla Fund bana?
Sasa wanasema baada ya wiki 2 unarudisha, na usiporudisha pesa sijui inapelekwa kwa kamiti. Unachagua kamiti yenye unaenda.
No, lakini serikali jana walisema waliongeza muda. Badala ya siku 14 sasa ni mwezi mmoja. Unaona?
Oh, sawa.
Sasa si unaona mwezi mmoja ni afadhali hapo kidogo itakuwa imekuvumilia.
Eh, sasa hapo amesaidia watu. Eh.
Sasa unapangaje? Utachukua ama ndio hivyo?
Nitachukua.
Bora uchukue, unaweza ukashangaa serikali imeamua kurudisha mkono alafu wewe ndio hivyo ubaki nje bwana.
Hapana, niliangalia hata juzi bado ananiambia anaweza request for a loan.
Limit yao ni ngapi?
500.
500.
Eh.
Sasa si bora uanze nayo alafu baadaye uone kama itapanda ngapi. Unaweza ukachukua 500 baadaye limit ikaenda mpaka shilingi 30,000.
Eh.
So unajua 30,000 unaweza kuanza nayo biashara.
Naam.
Kuikuza ile 5,000, lakini hawa wengine akipawa 2,000 500 anasema, alafu pia kulipa anaweza kulipa akachukua mara tatu.
Yeah. Angalia kamera yetu pale, waambie vijana ambao hawajachukua.
Kana watu mpaka wawe na makini na utetelevu, ingawa pesa ndogo, lakini pengine mwangaliwa na serikali, hichi pesa ndogo 1,000, 3,000, 5, kweli mtafanya, mtawapa zaidi kitu namna hii, na katika uangaliaji.
Ah, wazi.
Na sasa pia na makodi yamekuwa ghali, sababu sasa ndio nasema narejesha tena. Babu Kenyatta akamwambia nenda huku Abdurazak Abubakar Yusuf.
Wakumbushe jina lako tena, unaitwa nani? Ah, wazi.
Na liko kwenye kandu kina vipindi vyote mpaka amekufa. Sisi hata hatuchaguliwi, kutachangamka wananchi wote kwa salama, iwe angaa watu vitu viteremko na majobless waangaliwe. Kina mama wazee miaka 70, ameweka miaka 70, baada ya ile hapa kuwekwa 60, waweka 70, kufika 80, bahati nasibu na tusaini kana wazee wetu babu Kenyatta, babu Moi, babu Kibaki.
No. Heshima yako mzee wangu, nashukuru. Shukrani eh.
Asa basi ndio mimi nalilia sana, mimi nichagulie nitenge nifanye kazi sawa na mimi kama
Oh, ulikuwa unagombea
sasa kwa maki sikumaliza, nifika klasi cha 7, lakini kila kitu lakini ule dhuluma na nini ninavyoona na mali madini waangaliwe na serikali wa nchi ziwatishe na nini mpaka sasa tuziangalie sawa na hao pia wananchi wapate nafuu maradufu kama nchi zingine.
oh, ulifika darasa la 7. Oh. Oh. Inshallah mzee wangu.
Asante pamoja bwana, naomba na nyinyi pia muniombee Mungu kwa tena Mwenyezi Mungu kuikubali, lakini itakubalika hivi hivi pole pole.
Shukrani yako mzee wangu. Heshima yako, heshima yako. Naam, mtazamaji wa FocusBar, ni kama vile umeona mzee wetu ameongea yake na serikali itafuatilia, na mimi serikali wataangalia ile.
Amin, amin. Asante, shukrani. Asante.
Heshima yako mzee wangu. Heshima yako mama. Wanakuita nani?
Naitwa Quinta Mungu.
Wanakuita?
Quinta.
Quinta.
Eh.
Ah, wazi wazi. So tunaangalia kitu moja, tunauliza watu mtaani kama hii story ya mimi ni Husla Fund watu wamechukua. So unajua ni bidhaa ya serikali.
Eh.
Ushachukua mama?
Nimechukua.
Limit yako ni ngapi?
Ilikuwa ni 700.
700.
Eh.
Oh, kwa chuo ukaweka kwa biashara.
Ah, sikuchukua kwa sababu ni kidogo.
So bado hujachukua na umesema umechukua.
Ah, sijachukua. Ah, sijachukua.
Ama uliangalia tu ukajua limit yako?
Niliangalia tu nikajua hii limit hapana.
Eh.
Eh.
Sasa mbona si wanataka serikali inataka uchukue, alafu ukishalipa inapanda inapanda inapanda, alafu ndio hiyo baadaye unashangaa unakuachua nyingi zaidi. Mbona hujachukua wewe?
Ah, ndio naita hainisaidii. Iko chini sana.
Lakini mwakani wataletelea vikundi. Mshaunda vikundi?
Vikundi tuko navyo vikundi.
Nimeanza kuifikiria, unajua hapo sasa hapo ndo tutakuwa tunakosea hapo. Unajua wenzetu vikundi wako navyo, wanasubiria tu vikundi vianzishwe wachanga.
Viko vikundi, lakini sasa nategemea ni viko vikundi.
Kwa hivyo vikundi viko. Sababu kuna ile hiyo ya mamilioni inakuja ni mwakani. Januari hapo mwezi wa pili inakuja. So umejipanga?
Kujipanga tumejipanga.
Ah, wazi wazi. Umesema wanakuita nani?
Nitakwinta Mondi.
Quinta, eh? Mahasla wanafanya mahali kama huku. Na ni vizuri rais aone kule mahasla ambako wako, ndo ajue kule mahali ambako mahasla wanatoa pesa. Wazi wazi wazi.
Inuka njoo.
Oh, wazi wazi. Ah, boss. Heshima yako bwana. Wazi wazi. Ah.
Jaja aone maana tunafanya kazi. Karibu ingia ndani jikoni huko.
Madam, heshima yako. Madam, heshima yako. Aha. Mambo vipi?
Salama.
Wazi wazi wazi.
Sasa ona kwa sisi tunafanya nini ndo mahali tunapika
Hapa mahasela tunapika, tunatoa chakula nje.
Yes, yes.
tunatoa chakula nje.
Unaona sasa? Naam.
Taka maharagwe, taka chapati, maharagwe, taka pilau, biriani unakula hapa.
Wow, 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 wow. Unaona sasa pale mahasla ambapo wanafanyia
Uji pia tunakoroga, umeona?
uji pia uko hapo. Ni wa jioni sasa huu. Hebu njoo uone uji.
Unaona mahasla ukweli.
Njoo uone uji. Umesema wanakutana ni mama?
Naitwa Quinta.
Quinta.
We.
Onyesha Quinta hapo. Unaona uji pia ndo huu. Sasa huku ndo mahasla ambako wanapiga kazi kweli kweli. Sasa hebu mama tuongee. Unajua kuna mwingine pale amesema 500 ni ndogo. Umeona? Nataka sufuria kama hii. Hii hata ni yako sasa, jishikie tu.
Wololo.
Jishikie tu kwa mdomo hivyo. Sufuria kama hii. Uji kama huu ambao unaunda hapa. Hii ni shilingi ngapi? Hii yani unaona hii setup moto, sufuria hii, sufuria labda utaomba kwa kuanzia, lakini moto, unga wa ngano ni kama bei gani?
Hiyo. Sasa tukaanza tunaweza kupiga hesabu ya unga.
Weka karibu kwa mdomo.
Sisi mnajua sasa unga imepanda. Hiyo ni unga wa ngano. Unga ngano kilo 2. Kilo 2 hiyo ni mia na ngapi? Tuseme ni 200.
Aha.
200.
Unga ngano ni 200.
Aha.
Alafu kuna sukari 150.
Aha.
Na
Aha.
Makaa ni 100 hapo.
Aha.
Wasikia?
Naam.
Alafu kuna nazi. Nazi tunatumia kama nazi tatu. Nazi moja sasa ni 80.
Tuanze vizuri ndio hiyo hesabu tupige vizuri ndo hata rais atajua kama Husla Fund punch inatosha ama haijatosha. Najua rais wetu atatuongezea tu. So umesema unga kilo 2 shilingi ngapi?
Ni 200.
200. Aha.
Ehe. Alafu sukari 150.
Sukari 150.
Ehe, kuna nazi.
Aha.
Nazi tutatumia nazi tatu.
Aha.
Nazi moja mbona nazi moja shilingi 80.
80 na tatu itakuwa 250.
Makaa
Na mimi ni 280.
280.
Si ndio?
Alafu kuna makaa 100 hapo.
Aha. Makaa 100.
Kuna dawa pilau. Ah, sorry, dawa ya uji na iliki.
Dawa ya pilau? Ehe, shilingi ngapi?
Dawa ya uji shilingi 50, Iliki 50 pia.
50. Ehe. Plus 50, then plus 50. Ehe. Hiyo bei naona imeenda 850.
Imeenda 850. Ah, uji umekamilika sasa.
Mpaka hapo sasa uji umekamilika. Sasa uji hii hapa ni 850.
Hii ni 850, unaona hivi vile imesimama hivi.
Ukiuza hii uji hadi kiisha ni bei gani inaingia?
Nikiuza nikamaliza, Mungu akijalia nikauza vizuri nikamaliza sikosi 1500 hapo.
Kwa hivyo hapo faida tuseme minus 1500. Kwa hivyo labda faida tuseme 600, kwa roughly 600.
600 hapo.
Kwa hivyo hapa ni tuseme hii 500 rais atuongezee.
Itabidi ongeze
Hii Husla Fund angalau limit ya mwisho ikue 1000.
angalau.
Ndo mtu wa kawaida anaweza akamiliki sufuria kama hii ya kuanzia na apate faida ya kulipa.
Angalau.
Baada ya wiki moja anakuwa amelipa. Wazi. Sasa wakumbushe unaitwa nani tena?
Itakuwa na afadhali kidogo. Naitwa Quinta Mondi.
Quinta. Unaona sasa. So mtazamaji wa FocusBar TV, sasa tumeona mfano halisi na biashara halisi. Wacha haya mambo ya kuku, unafuga kuku ambaye unanunua kuku ambaye ako na mayai tayari. Hapa tumeona mfumo ama biashara halisi ambayo inaweza kufanyika na watu wakajikimu kiukweli kama anahitaji kukwamuka katika hali zake za kiuchumi. Heshima yako Quinta. Tumeshukuru sana.
Asante. Haya, karibu.
Na unaitwa nani? Umesema? Ah, huyu hapa ni Eunice. Madam unaitwa nani?
Rema. Brother mimi unaitwa nani? Hasani. Ah, wazi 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 jo. Heshima yako, shikamoo mama.
Hiyo ndo mama yetu hapa.
Wewe ndio mwenye nyumba? Aha. Tumekaribishwa na Dakwinta hapa. Alikuwa anataka tuone mahali anafanyia kazi. Anasema hapa ndo mahasla na wanapiga kazi. Na sisi tumekuja kuendelea kuona tumekuja kuona kazi ya mahasla.
Kazi. Tutaingia katika TV. Tutaingia katika TV, ngoja ngoja.
Ha?
Tutaingia katika TV.
Ningia hautaki eh? Tumeshukuru sana.
Alafu unaulizia ile group, ile pesa ya group ya kikundi ya mahasela ni vipi?
By the way, disclaimer, sisi si kwamba tumetoka serikalini, sisi ni watu binafsi, lakini tunajaribu kuona mwamko ambao watu wamekuwa nao na historia ya Husla Fund, eh? Unaona? So ndio maana tumekuja kuangalia kwa mtaa huku kwa ground. Je, watu walichukua hii kitu ama vipi? Sababu unaweza ukashangaa shangaa mliapply.
Tulipply ile ya group hatujajibiwa.
Mimi kupitia habari ambazo mimi niliona jana kama mwananchi yote kwa TV tuliona kwamba wamesema mwakani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hapo ndo wataanza kurelease hiyo pesa ya vikundi vya.
Huo mnataka nini na nini? Ikifanza nini group, kianzisha group mnataka nini na nini, vibali gani na gani?
Tuliangalia tu pale kwenye yale makundi ambayo yamesajiliwa. Kikundi kiwe kimesajiliwa, kinakuwa na katiba kama kikundi. Katiba si kwamba eti ni katiba ya nchi, yale makubaliano ambayo mko nayo.
Makubaliano ya kikundi, ehe.
Alafu mnakuwa na certificate. So mnaenda mnachukua kama kikundi.
Oh.
Hiyo tu.
Ni sawa. Tumependelea hii.
Kama mko nayo basi nyinyi mjipange, mnamkae mkao kula.
Ah, sawa.
Wazi wazi. Tumeshukuru sana Eunice, eh?
Sawa, karibuni.
Wazi wazi.
Haya, karibuni.
Haya ndo mazingira ya Hustler kamili. Na hapa ndo tuko na mazingira ya kamili ya Hustler.
Maridadi.
Pale pale ambapo pesa zinatoka. So serikali ikipata kodi, kodi inatokea huku huku. Hapa ndani ndo kodi imetoka hapa. Unaona hapa ndani? Hapa ndani ndo, hapa ndo kuna kodi imetokea hapa. Kabisa. Kodi imetoka hapa.
Na tunasumbua nini?
Alafu serikali jue kodi inatoka mbali, kodi ndio hii. Kodi ndio hii. Wazi. Tumeshukuru sana. Tumeshukuru. Heshima yako mzee wangu.
Mimi naitwa Bakari Bongo.
Bakari Bongo. Oh, sasa Bakari, kabla tuanze Bakari Bongo, tunataka kujua na kutambua kwamba Husla Fund unajua?
Kwa maoni yangu nayatoa, Husla Fund najua vizuri sana, naitambua.
Unaitambua jinsi ya kuchukua unafanyaje?
Kuchukua wewe unabonyeza hiyo *254, unabonyeza.
Aha. Aha. Wazi wazi.
Ukibonyeza unapata limiti yako.
Limit yako ni ngapi?
Limiti yangu 700.
Ulipata 700 na ukachukua?
Nilipata 700. 700 hiyo nilikuwa chua, nilikuwa nilipata 665.
Aha. Aha.
Hiyo ilinisaidia kwa sababu nilikula tu sima siku mbili.
Ilikusaidia. Ulimeza ugali?
Nilimeza ugali.
Serikali inasema ufanye nayo biashara, si ya kumeza ugali.
Mimi nilimeza ugali kwa sababu nilikuwa nimechukua hiyo pesa, nilikuwa nalala njaa. Na ikabidi ilinisaidia.
Ulilipa saizi?
Nililipa, hawajapandisha.
Limit yako umekupandishia? Ukiuliza wanasemaje pale?
700 hiyo hiyo.
So ukachukua tena?
Nikakwachua tena.
Ehe.
Hiyo ikaja tena hiyo hiyo.
Na hiyo umelipa?
Nikachua. Na hiyo sijalipa.
Hii ingine ulifanya biashara ama ulipiga ugali?
Lakini hiyo nilipiga ugali. Hii nilifanya biashara nayo kidogo, ndio nang'ang'ana nayo nilipe niangalie nitakwachua ingine tena ngapi.
Okay. Oh, wazi. So
Sasa ninasema kama vile ingepanda hiyo limit yangu, ikaja kama nipate kama shilingi 5,000 7,000, naweza kuendelea kibiashara.
Naam. Lakini ili swala uone unaliona, serikali imefanya jambo zuri ama kwako unaona jambo ambalo sio la msingi?
Hilo ni jambo zuri, na ikiwa watatupandishia hiyo pesa itakuwa bora zaidi.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa itakuwa ni hiyo shilingi 700, kwa kusema kweli itakuwa mwisho wangu wa hiyo kuchukua tena, sababu naona hata
Unajua ndio maana walisema uchukue ulipe, uchukue tena ulipe.
nachukua nalipa, na sina kwambia nilichukua nikalipa, na sasa nimechukua tena.
Naam.
Sasa hiyo mara tatu nikilipa nitaangalia, je, limit yangu imepanda ama haijapanda.
Naam, naam.
Sasa ikiwa haijapanda itakuwa hakuna msaada wote ambao utakuwa unasaidia, kwa sababu hiyo pesa ni ndogo sana kwangu.
Wacha tuombe inshallah ukishalipa itakuwa imepanda kabisa.
Inshallah.
Lakini unatambua kuna ingine hii pesa ambayo inakuja kubwa kubwa ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wanasema hiyo ni ya vikundi sasa. Mnajiunga kikundi na mnachukua pesa ndefu zaidi. Hiyo unaitambua?
Hiyo naitambua.
Kikundi ushaunda?
Kikundi niko harakati hizo za kujiunda na kikundi, sababu nimepanga vijana wangu na wako kwenye harakati hiyo ya kuwa sasa twangoja hiyo Januari, je, itakuja ama haitakuja?
Naam.
Angalia kamera yetu pale.
Ndio naiona.
Ongeleshe vijana ambao hawajachukua hii Husla Fund.
Na ikiwa watakuja, mimi naomba wajiunge kwa hiyo Husla Fund ili waweze kunufaika na hiyo pesa, na hata zaidi pia rais wetu asiwe rais wa kuwa sasa anajali wale matajiri. Vile alivyosema yeye ni hasela, asikuwe ni hasela wa mahasela au wakubwa wakubwa.
Unaona vile sasa yeye
Awe ni hasela wa mahasela.
ametuangalia mpaka amerudisha mkono.
Ndio hivyo, aangalie na azidi kuangalia sana, sio kuangalia tu hivi hivi na situjali. Yeye alisema ni hasela Na mahasela ndio sisi tuna hustle tu barabarani tukitafuta riziki ya leo na kesho.
Kabisa. Mahasela ndo sisi. Naam.
At least alisema ni mahasela na sisi mahasela tu tunamwangalia.
Mahasla ndo sisi.
Ndio sisi basi.
Aha.
Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ikiwa vile walivyotuambia na azidi kutuangalia, na akituangalia tutamtambua kweli alisema ni mahasela. Yeye alisema ndani ya miezi 3 unga hiyo utashuka, lakini mpaka sasa hii unga sasa bado umepanda juu na unapanda kupanda. Unajua mahasela hawezi kuhustle bila kuweka kitu tumboni.
Kweli.
Sasa hiyo pesa ndogo ndogo aliyotuletea, sasa hata ninakwambia wewe 700 nilikuachwa na nikakula sima.
Ugali.
So atuletee pesa tuzidi kujijenga kama mahasela.
Lakini walisema mahindi yakivunwa unga utashuka.
Yako wapi? Mvua iko wapi? Mahindi yatavunwa, najua. Kwa sababu hatuoni mvua, tutavuna na nini?
Ambia rais, ambia rais.
Rais yeye akumbuke mahasela, sisi ni sisi na sisi ndio tulisema sisi tuko naye hasela. Kwa hivyo ukisema wewe ni hasela, utukumbuke na sisi mahasela, ya kuwa sasa mahasela wanakuangalia, na usipotuangalia basi uamuzi ni sisi na uamuzi tuko nao sisi.
Naam. Mahasla ndo wameongea na wamesema waamuzi wako nao, lakini zaidi wanataka pesa Pesa mfukoni.
mfukoni.
Wazi. Heshima yako bwana. Heshima.